Basi tunakwenda kusikia ujumbe ambao tumeanza nao wiki iliyopita. Tulikuwa na ujumbe ambao, huu ujumbe bana ni ujumbe ambao nafikiri tushausikia mara nyingi. Tumeshasikia sana kuhusiana na Roho Mtakatifu. Lakini niseme ukweli kwamba yani sisi hatuwezi bila Roho Mtakatifu, hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata usikie mara nyingi, mara nyingi inakuwa ni msisitizo. Tulikuwa na kichwa kilikuwa kinasema cha ujumbe, zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Leo tutaendelea kidogo. Zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu tulijaribu au tulimsikia kwa maana kwamba kwa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu ameanza lini? Kwa sababu tukaona kwamba watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu mwanzo wake ni siku ya Pentekoste. Lakini tukaona Roho Mtakatifu alikuwepo toka milele, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Na tuliangalia kwa nini umuhimu wa somo hili, kwa nini Mungu ametupa somo hili tusikie kwa habari ya somo hili, kwamba kujua dalili za Roho na nguvu. Na kitu kingine ambacho tuliangalia kuhusu kujaa kwa Roho Mtakatifu. Sikia, kujaa kwa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Tuliangalia wiki iliyopita Roho Mtakatifu kujaa, kwa sababu kila muamini ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana ku experience ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akawa ndani yako, lakini haujampa nafasi katika kiwango cha kujaa. Kama tukasema Roho Mtakatifu kujaa ni kuchukua nafasi ya utawala katika nafsi ya mtu na kufanya yasiyofikirika na kuwezekana katika uwezo wake. Kwamba ninapompa Roho Mtakatifu nafasi atawale. Unajua nafsi bana, nafsi ndio sehemu ambayo inafanya maamuzi, ndio sehemu ambayo ina operate mawazo na maamuzi yote. Sasa Roho Mtakatifu anapojaa katika maisha ya mtu, sababu Roho Mtakatifu kuna kuwa ndani yetu, anakuwa ndani yetu siku zote, lakini kuna wakati ambapo anajaa, sema kuna kuwa filled with Holy Spirit, kwamba nimempa nafasi a take control, achukue mamlaka ya utawala, alafu afanye yeye. Kuna vitu unaweza kuvifanya ambavyo katika logic au katika namna ya kawaida usingeweza. Ndio ile unakuja mtu anakuta anazungumza lugha ambazo hajajifunza, anaweka mikono juu ya wagonjwa wanaponywa, anatabiri, anazungumza vitu ambavyo hakuviwaza, nini? Kwa sababu amempa nafasi Roho Mtakatifu. Sio mawazo yake tena, sio yeye tena. Sasa ni muhimu kwamba sisi tumeokolewa, Roho Mtakatifu tayari ametuokoa. Amini, Mungu ametuokoa, ametupa Roho Mtakatifu. Lakini sasa Roho Mtakatifu ni muhimu sana kuwa kuna nyakati kumruhusu ajae ndani yetu ili aweze kufanya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujaa kwa Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana kwa muamini. Jazo wa Roho Mtakatifu kitu cha muhimu sana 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 sana. Sasa leo tunaendelea kidogo. Naomba niendelee kidogo. Tutaangalia mambo yanayoweza kutokea pale Roho wa Mungu anapojaa. Mambo yanayoweza kutokea pale Roho wa Mungu anapojaa. Pale Roho wa Mungu anapochukua nafasi ya kutawala. Pale Roho wa Mungu anapochukua nafasi ya kimaamuzi katika ufahamu wako, katika nafsi yako, kwamba inakuwa sio wewe tena. Sasa anapojaa, kuna vitu gani ambavyo vinaweza kutokea? Kwa sababu unajua tukisema tu ujazo wa Roho Mtakatifu, unaweza kusema mtu akijaa inakuwaje? Kwa sababu ni muhimu tukiona hivi vitu kama hivi vitatusaidia kwamba kuna mtu mwingine anaweza Roho Mtakatifu akamjia, alafu anapomjia inaweza ikahisiwa pengine ni mapepo au ni sema ni abnormality, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Najua kuna wakati mwingine mtu anaweza kumjaa Roho Alafu watu wakasema huyu jamaa watu Roho alipojaa au anavyoenenda hivi au anavyosema hivi, inawezekana ni nguvu za giza au amechanganyikiwa, unajua eh? Lakini tukielewa kwamba Roho Mtakatifu anapojaa kuna vitu gani vinaweza vikatokea, inatusaidia. Lakini kikubwa hasa Roho Mtakatifu anapojaa kunakuwa na ujasiri unaoibua karama za Roho kutenda kazi. Kunakuwa na ujasiri. Yaani mtu Roho Mtakatifu anapojaa anapata ujasiri, alafu huo ujasiri unasababisha karama ya Roho kuweza kutenda kazi. Kwa sababu niseme hivi, kuna wakati mwingine yaani Mungu anataka kufanya jambo fulani, lakini kwa ujasiri wako pasipo Roho Mtakatifu ku take control, kuchukua nafasi, hauwezi, hatuwezi. Yaani kuna wakati mazingira fulani inahitaji Roho Mtakatifu ajae, alafu ndivyo uweze hiyo karama iwe activated. Iwe activated. Kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka akifundishe mahali hapa. Pasipo Roho Mtakatifu kujaa kwa mtu ili aweze kukisema kitu hicho, ataanza kuona haya, kwa sababu inatokana kitu hicho kinawezekana kikawa kinahusiana na mtu ambaye pengine aliyoko mahali hapo, au pengine anaweza akakizungumza mahali hapo, kuna vitu vikaharibika. Unajua neno, sifa ya neno ni upanga, si ndio eh? Neno ni upanga. Kwa hiyo upanga unapoachiliwa, unaachiliwa wasema kugawa nafsi. Kugawa nafsi, unagawa nafsi kwa namna gani? Kuna vitu katika maisha yetu ambavyo inawezekana tumevishikilia, vimetuteka. Kwa hiyo inakata, inagawanya, inatuweka huru, inatuchonga, inatutengeneza. Neno ndo linatutengeneza ili tufanane na Kristo. Sasa kuna wakati maneno mengine ni magumu. Kuna wakati maneno mengine ni magumu kwa sababu unajua tabia, inawezekana kuna namna ambavyo tumeshazoea katika namna ya mwenendo, alafu neno linakuja liko kinyume na mwenendo wetu. Sasa hiyo inahitaji ujasiri wa Roho Mtakatifu sema Roho Mtakatifu ajae ili uweze kusema, kwa sababu inakuwa sio wewe tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojaa kuna ujasiri. Ujasiri. Katika hili tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Tuanzie hapo mstari wa 5. Tutaona jinsi gani ambavyo ilivyo. Anasema hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale walikuwa jamaa zake kuhani mkuu. Sema walipo waweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mmefanya mambo haya? Sema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo hili lililofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponya, jueni kuwa ninyi nyote na watu wote wa Israeli, ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu amemfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Ilitokea scenario moja, Petro na Yohana walitumika na Mungu kumponya kiwete. Alafu ikaleta taharuki katika mji kwa sababu yule jamaa alikuwa anajulikana, alikuwa anakaa anaomba. Sasa ile taharuki ikasababisha viongozi wa dini ya Kiyahudi, wazee, wakawakamata wale jamaa wakawaweka katikati, wakasema hebu tuambieni haya mambo mnayafanya kwa jina, kwa mamlaka gani? Unajua iko hivi, unaweza ukachukulia ni kitu chepesi, kwa sababu unajua katika tamaduni za Kiyahudi ukikufuru adhabu ni mawe, unakula mawe mpaka unakufa. Yaani kuna namna ambavyo hata Yesu mwenyewe alikuwa akiulizwa katika public, wasema walikuwa wanamtega. Walikuwa wanamuuliza maswali ambayo kwamba ili ajikwae akosee, alafu njemba zichukue mawe zimpige.
Kwa hiyo ilikuwa inahitaji ujasiri katika zama zile, maanake zama zile ilikuwa ni zama za Torati. Torati kuna vitu ukivizungumza tu vikawa ni kinyume na vile ambavyo wanaamini. Yaani hapo hapo unasema umekufuru. Kuna adhabu ya mawe, wanakuua. Kwa hiyo ilihitaji ujasiri wa sasa Petro asema akijaa Roho Mtakatifu. Akijaa Roho Mtakatifu akawa, afu sikiliza sasa alichokuwa amesema, jueni ya kuwa, akasema Yesu Kristo ambaye ninyi mlimsulubisha. Yaani sasa hapo hilo neno linakuja linawaambia, linawakumbusha yule ambaye mmemsulubisha. Katika namna ya kawaida maana yake ni kwamba tungesema kwamba ni kama anawashutumu hivi kwamba nyie si mlimsulubisha, ndio mambo yake ndio haya. Sasa hiyo kitu inahitaji ujasiri. Hauwezi katika logic ya kawaida uwezi ukasema tu kwamba bana, unajua nyie yule mliomsulubisha. Kwanza unaweza kusema hapa naweza nikachezea kichapo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wazee, viongozi wa dini. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Mstari wa 13 anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakatambua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Umeona? Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Kilichosababisha ujasiri ni nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alijaa ndani yao. Alijaa ndani yao. Kile walichokisema walikisema kwa ujasiri uliotokana na Roho wa Mungu. Yaani hawa watu hawakutega, yaani kwanza unajua kuna namna katika zama za leo mtu anaweza akawa na ujasiri kwa sababu pengine ana elimu, nimesoma sana, kwa anakuwa na ujasiri kwa sababu ya kwa akiangalia kwenye elimu hawa watu hawana elimu. Wakiangalia katika maarifa, unajua kuna namna fulani huyu jamaa ana exposure. Ukiangalia mbona kama exposure. Sema wakastaajabu, wakatambua kwamba hawa walikuwa na Yesu. Walikuwa na Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Anatupa ujasiri wa kusema vile ambavyo hakika katika logic ya kawaida vinaweza vikatuingiza katika changamoto. Katika changamoto. Kwa hiyo ujasiri unatokana na nimesema hivi, kuna watu ambao wanaweza kupata ujasiri kwa sababu ya elimu, uzoefu na kadhalika. Lakini kusema kweli ya Mungu, kusema kweli ya Mungu, kweli ya Mungu, kuisema kweli ya Mungu inahitaji ujasiri wa kimungu. Yaani kukaa kuzungumza, unaweza ukazungumza vichekesho watu wakacheka, unaweza ukazungumza, lakini when it comes to the word of God, inapokuja kwenye swala neno la Mungu, inahitaji ujasiri kutoka kwake yeye mwenyewe. Sio kitu chepesi. Na huwa mimi huwa nasemaga, mfano wakati mwingine wakati nakuja hapa nasema hivi sasa pale itakuwaje? Unajua unaweza ukajiandaa notes sawa, lakini kulizungumza neno la Mungu, sababu wakati mwingine neno la Mungu linaweza ukalitoa, Mungu akalitoa kutoka kupitia wewe, alafu likaanza kusema na mtu kwa habari ya vile ambavyo ana, alafu akaona kwamba pengine mbona kama anazungumza mimi. Lakini ndivyo neno la Mungu jinsi lilivyo, linakuja kwa lengo la kurekebisha, kwa lengo la kurekebisha ili lituchonge na kututengeneza. Kwa hiyo kuhubiri, kufundisha, lakini pia hata kufanya ile sema uponyaji, kwa maana kwamba unamwombea mtu kwa habari ya uponyaji, kutamka unabii, vinahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani ili mtu afundishe, ahubiri, uponyaji, vinahitaji Roho Mtakatifu aweze kumwezesha. Roho Mtakatifu achukue nafasi, iwe sio yeye tena. Unajua kumuita mtu hebu njoo ni unamtamkia uponyaji katika logic ya kawaida, huo sio ujasiri wa kawaida. Katika logic ya kawaida unasema hivi, je, asipopona? Je, asipopona? Au unazungumza pengine maneno ya unabii, afu katika logic ya kawaida kama ni akili zako unasema hivi, je, lisipotokea jambo hili katika logic. Lakini Roho Mtakatifu anapojaa, unabii unapoachiliwa kupitia wewe, unalisema kwa uhakika, unazungumza kwa uhakika.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojaa inakuwa sio wewe. Kuna msukumo wa ndani, inakuwa sio wewe tena. Yaani kuna namna ambavyo kundani unalazimishwa, unalazimika kufanya. Kwamba nisipofanya nitapasuka. Unajua hata karama za Roho zinajidhihirishaje? Pale ambapo unakaa unaona, kwa mfano unapokaa ukaona kwamba hivi kwa nini watu wanaumwa? Kwa nini watu wanaumwa? Mungu upo. Kwa nini? Kwa nini ugonjwa huu? We Mungu upo. Sasa ile namna, afu Mungu akisema na wewe neno, akiachilia neno lolote ambalo linaashiria anaweza juu ya magonjwa. Hasa ndo pale ambapo unaweza ukasema ile neno lina activate Roho Mtakatifu. Alafu unaweza ukamwombea mtu kwa ujasiri. Kwa ujasiri kutokana na. Kwa hiyo tunaposema tunafanya vitu kwa ujazo wa Roho, maana yake ni kwamba tunalazimika kufanya vitu hivyo. Yaani usipofanya hauwezi ukatulia. Hauwezi ukatulia. Ndio Roho anafanya mambo yake kwamba nimekaa lazima nizungumze hiki kitu, lazima nikiseme, lazima sio mimi tena. Kwenye kitabu cha Ayubu tukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elihu. Elihu alikuwa aliwasikiliza marafiki zake kwa Ayubu na walikuwa watu watatu, kwa wameenda kumtembelea Ayubu, alikuwa anapita katika changamoto. Sasa marafiki zake wawili wakawa wanamsema Ayubu kwa maana kwamba wakiwa wanamhukumu ametenda dhambi, kwamba wewe haya yalikupata ni kwa sababu umetenda dhambi, unahitaji nini? Unahitaji kutubu. Ayubu akawa naye anajihesabia haki, mimi ni mwenye haki, Mungu hawezi haiwezekani. Yaani akawa anajihesabia haki kwamba mimi ni mwema na matendo mema, mimi sina madhaifu, sina mapungufu. Sasa ile kitu akaisikiliza mwanzo mwisho, sababu alikuwa mdogo huyo Elihu. Akasikiliza, akasikiliza, ikafika point akashindwa sasa kujizuia kwamba huyu anahukumu, anamhukumu Ayubu kwamba hayo yaliyompata ni kwa sababu ya dhambi. Na Ayubu anajihesabia haki, mimi ni mwenye haki, ni mwenye haki, mimi ni mwenye na matendo mema, mimi hivi. Kila kitu kikawa, akasikiliza kwa sababu wale walikuwa ni watu wazima. Anasema akashindwa kuvumilia. Akashindwa kuvumilia ndani yake. Nini? Roho wa Bwana alijaa, alivuruga ndani yake. Kwamba sasa akashindwa kujizuia. Ndio inaanzia 32, Ayubu 32:4. Anasema basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili Ayubu, alikuwa anangoja ili anene na Ayubu. Anasema kwa sababu wengine hao walikuwa wazee kuliko yeye. Anasema hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu, hasira zake zikawaka. Anasema basi Elihu mwana wa Barakaeli Mbuzi akajibu akasema, mimi ni kijana, ninyi ni wazee sana. Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuonyesha nilionavyo. Anasema nilisema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe hekima. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi huwapa akili. Anasema sio wakuu wenye akili wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nilisema sikiliza mimi nami nitawaonyesha nionavyo. Anasema mimi nami nitajibu sehemu yangu, mimi nami nitaonyesha nionavyo. Sema kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu unihimiza. Tazama tumbo langu kama divai iliyozibwa, kama viriba vipya li karibu kupasuka. Nitanena ili nipate kutulia, nitafumbua midomo yangu na kujibu. Tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote, kwani mimi sijui kujipendekeza. Akaendelea huko chini, anasema nitanena nipate kutulia, nitanena nipate kutulia. Tafadhali nisiupendelee, tumbo langu li kama divai iliyozibwa karibu kupasuka. Hapo ni Roho sasa amechukua nafasi, kwamba amewasikiliza hao watu wanamhukumu Ayubu. Ayubu naye anajitetea, afu mwisho wa siku akashindwa akasema hakuna mshindi. Alafu yeye kile kitu kikasikia, akaanza kuzungumza, Mungu akamtumia kuzungumza na wale watu. Kwa hiyo inafika pointi, yani Magonjwa, unaona mtu anaumwa ndani yako, alafu neno linachemka kwamba Mungu anaweza. Mungu si amesema hivi. Alafu linamuactivate Roho Mtakatifu, anachukua nafasi, unapata ujasiri wa kuweza kufanya kile kitu. Unajua, ngoja nizungumze kwa mfano mimi hapa. Kuna wakati nilikuwa nikiangalia huku na huku, unaona mafundisho mengi ya uongo, unaona mafundisho mengi ambayo yana, na wewe pengine Mungu amekupa neema ya kujua ukweli katika kiwango chako. Sasa unakaa wakati mwingine unakaa unasikiliza, unasema yani Mungu, kanisa la leo, kanisa, yani Mungu, mbona kanisa limekuwa, yani Mungu, mbona hivi, mbona hivi. Alafu unajikuta ndani yako Roho Mtakatifu akwambia wewe unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo hii kuzungumza, kusema ndio ile unasema ili nipate kuweza kutulia. Nasema ili niweze kutulia. Kwa sababu haina haja kwamba wewe unaona jibu ni hili. Unasikia jibu ni hili. Unajua katika namna unaweza kusikia jibu ni hili lakini hauna namna ya kufanya. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akakupa, sema akupa nguvu ya kuweza ku stand up. Kwa hiyo hii kusimama na kuweza kufanya ni Holy Spirit, ni Mungu, ni Roho wa Mungu ananiwezesha. Ananiwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka kujua wito, hata wewe mwenyewe unataka kujua mwito. Angalia hivi kuna vitu gani ambavyo unaviona. Unaona kuna vitu ambavyo unaviona inawezekana ukiviona vinachemka ndani yako. Mwambie tu Roho Mtakatifu akupe ujasiri, akupe ujasiri. Matendo ya Mitume 4:29 anasema basi sasa Bwana yaangalie mateso yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Haya ni maombi ya kina Petro na Yohana. Anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu ifanyike kwa jina lako, kwa ajili ya mtumishi wako mtakatifu Yesu. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Umeona maombi haya? Ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Anasema ukinyosha mkono wako kuponya. Hawa Petro na Yohana walikuwa wanajua kabisa kwamba tuna kweli sawa, lakini bila kupata ujasiri kutoka kwa Mungu hatuwezi kufanya hiki kitu, hatuwezi. Waliomba ujasiri, alafu wameomba ujasiri, angalia kilichotokea. Roho Mtakatifu asema hapa, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu. Ina maana wameomba ujasiri, wamepewa ujazo, Roho Mtakatifu akajaa ndani yao. Alafu Roho Mtakatifu alipojaa ndani yao, anasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa ujasiri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojaa, kitu ambacho tunakiexpect ni ujasiri. Yaani kuzungumza neno la Mungu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kukutana na watu kwa wanahubiri, ukasema hey, yani hawa jamaa wanahubiri huko barabarani. Hii mimi ujasiri huo sina. Wale wanachokifanya wanakifanya kwa nini? Kwa sababu wanaona asipofanya hawezi kutulia. And that is the spirit. Hiyo ni roho. Roho wa Mungu akijaa anaweza ukafanya vitu ambavyo unajua hata unabii katika zama zile, Roho Mungu anaweza akajaa afu akamshurutisha nabii afanye kitu cha mfano ambacho ni cha kustaajabu. Cha kustaajabu. Kwa hiyo Roho akichukua nafasi, akijaa ndani ya mtu, akijaa ndani ya mtu, anakupa nini? Ujasiri. Efeso 6:18. Efeso 6:18. Paulo alikuwa anaelezea, alikuwa anawaambia Waefeso kwa habari ya kuombea watakatifu. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Anasema pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi na kufumbua kinywa changu nihubiri kwa ujasiri ile injili, ile siri ya injili. Kuhubiri siri ya injili huna ujasiri, yaani utadema dema tu, utaanza kuwapaka watu mafuta. Injili ni habari njema, sawa? Injili ni habari njema, lakini sio wote wanaifurahia habari njema. Alafu kuna wakati mwingine unajua katika ukiangalia injili, ukiipima kielimu, unaona kama ni kitu cha kuchanganyikiwa hivi.
Yaani ukipima watu ambao wamesoma, maprofesa ambao wanategemea kila kitu kiwe na logic, wakisikiliza kwamba unajua Yesu alikufa akafufuka, damu yake ikatangazia msamaha wa dhambi, yaani anaweza, yaani akipima akikalculate hapo haelewi. Sasa iko kitu ambacho katika logic ya kawaida ndo hakieleweki. Katika logic ya, kwa sababu unajua kinaeleweka mpaka mtu awe ameokolewa alafu akaukulia wokovu. Kuna aina fulani, kuna kiwango fulani, kuna hatua fulani ni sawa sawa na leo hii laptop, si ndio? Sisi tushazoea kwamba ukiklik hapa inaenda. Lakini kuna mtu ambaye anaelewa kwa nini ukiklik hapa inafanya hivi ambavyo inafanya. Kwa uelewa wangu, unajua mambo ya kiimani kuna wakati inabidi uyapokee, uyaamini, alafu kwa kadiri ambavyo unakuwa unaelewa. Yaani mtu aliyeokolewa ni kama mtoto mchanga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi tu ajifunze kuviamini. Alafu baadaye ndo atakuja kuelewa kwa nini damu. Kwa nini damu imetusafisha. Kwa nini? Ni kuna mchakato hapo katikati. Kuna mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri unatokana na kujaa Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Uwezi ukachukua hatua katika huduma kuwahudumia watu au karama ya Mungu kuwahudumia watu kama Roho wa Bwana hajajaa ndani yako. Ndio maana ni muhimu sana kujaa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bila hivyo kuna vitu tutavikwepa. Kuna assignment tutazikwepa, kuna mazingira tutakwepa kusema. Kwa nini? Kwa sababu kwa kweli siwezi. Kweli siwezi. Lakini Roho Mtakatifu anapojaa unaweza kusema kwa lugha ngeni, kuzungumza kwa lugha, yani katika logic ya kawaida sema hawa jamaa wamechanganyikiwa hao. Lakini ule ujasiri wa kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki, hivi unaupata wapi? Yaani ujasiri wa kusema maneno ambayo ukiyapima katika mtu akiwapita huko anasema hawa jamaa wameelewa hao. Unajua hata waamini zamani wakasema wale ndio walokole wanaopiga piga kelele wale. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo katika logic ya kawaida unakuta ni mbaba mtu mzima ana watoto, kapiga tai, jasho linamtoka, anaanza kunena. Sasa huyu mtu si baba nani huyu? Ana mtoto, ana familia na nini? Mbona anafanya vitu vya kijinga? Mbona anafanya vitu katika logic ya kawaida? Lakini nini? Sio yeye tena, ni roho. Ni roho. Ule ujasiri anautoa wapi? Roho wa Bwana. Lakini tukianza kutumia akili, tukianza kutumia logic, tunamzimisha roho. Tunamzimisha roho. Kwa sababu katika logic ya kawaida kusema kuna muombea mtu, huyo mtu anahitaji hospitali. Lakini wewe unasikia ndani huyu namuombea kwa Bwana. Unasikia ndani. Lakini unasema huyu anamuombea vipi? Kwa nini asimpeleke hospitali? Sasa sisemi kwamba tusiwapeleke hospitali, lakini ukisikia ndani kwa roho, sema ukapata ule ujasiri, mwekee mikono mtu muombee. Unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amewapa wanadamu vipawa. Kwa sababu hata madaktari nao ni vipawa vile vya wamepewa. Lakini Roho wa Bwana akaja ndani yako, ukasikia kuzungumza neno la uponyaji kwa mtu, sema. Sema. Na tuangalie sasa hapa ujasiri unavyoibua karama za Roho. Naona muda unakimbia. Ujasiri unavyoibua karama za Roho. Kwa sababu nimesema kwamba mtu anakuwa jasiri, alafu kinachofanya hapo ina activate karama za Roho kutenda kazi. Kwa sababu ule ujasiri sio ujasiri tu wa ujasiri, kwamba nakuwa na ujasiri. Yaani ule ujasiri unaupewa ili karama ya Roho, spiritual gift, au ule uwezo utokanao na Roho Mtakatifu uweze kunini? Uweze kutenda kazi. Kwa hiyo soma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 8. Anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule yule. Anasema mwingine imani katika Roho yeye yule yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yeye, katika Roho mmoja. Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri.
Anasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule yule mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Roho ni mmoja, lakini kuna karama mbalimbali. Kuna karama mbalimbali zinaweza zikaachiliwa. Karama ya unabii, karama ya uponyaji, neno la maarifa, neno la hekima, zote hizo zinaachiliwa na hizo ni karama, spiritual gifts. Kwamba hizo haujifunzi. Hivi unajifunzaje uponyaji? Uponyaji unajifunza, uponyaji unatokea, ni Mungu anaponya. Unajifunzaje kuzungumza kwa lugha ngeni? Kwamba najua lugha ngeni eka rabaraba hapo katikati na solisoli, au maana siku hizi rabaraba ndo zinakuwa nyingi nyingi. Sasa tukishaanza kuweka kufundisha hivyo, maana kwamba sasa hiyo sio karama. Kwamba ukitaka kumponya mtu unamshika hivi, shika hivi, haya, mnaniliu kidogo, sukume kidogo hivi, au mpige paa kwenye sikio hapo. Kama akisikia paa anaweza kusema kitu gani kimeaniliwa, akaanguka chini. Sasa karama hazifundishwi. Karama ukishaona karama yaani tunaanza kufundisha namna ya karama kutenda kazi. Yaani hiyo ujue hiyo ni kibinadamu. Tunafanya maigizo. Tunafanya maigizo. Unabii kwamba bana, unajua mtu akija hapa akikwambia hiki, na wewe mwambie hivi. Akikwambia hivi ukiona anaelekea elekea hivi, kwa hiyo au kwa sababu ya kipindi hiki labda cha uchaguzi unaona labda kitu mtu fulani atashinda, unaanza kusema nabii naona. Na hii kitu cha unabii ndio kinachezewa kweli. Lakini niwaambie kwamba hakuna unabii ambao unatolewa unasema huu ni unabii wa kimungu, sio kwa ajili ya kulijenga kanisa. Unabii wowote, ualimu wowote, chochote ambacho kinatenda kwa kazi ya karama ni lazima kifaidishe kanisa. Hiyo kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kianza kuzungumza mambo ya mpira, mambo ya sijui nini, unabii. Hakunaga unabii kwenye mpira, unabii kutoka kanisani. Labda kama kuna unabii mwingine huko wa manabii wa uongo. Lakini katika kanisa kazi zote za karama ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwamba tukiachilia unabii hapa utalikuwa unalifaidisha kanisa. Labda unajua katika zama zile, ukiangalia kanisa la kwanza, kwa mfano Paulo wakati anaenda Yerusalemu, ilikuwa lazima akakamatwe. Roho Mtakatifu kupitia nabii Agabo akaiweka wazi kwamba unajua wewe unaenda Yerusalemu utakamatwa. Akajifunga mshipi kwenye dini, akasema mtu ambaye ataenda Yerusalemu atakuwa amefungwa kama hivi. Wakajua kwamba ni Paulo, wakaanza kuhuzunika. Paulo akasema msihuzunike, Mungu ameonyesha hivyo ili mjiandae kisaikolojia, msije mkafika mkaona nimekamatwa mkaanza kuhuzunika kwamba kwa nini Mungu hakumkomboa, kwa nini Mungu hakumuokoa. Unajua kuna namna ambavyo inaweka kisaikolojia kwamba kitakachotokea hichi, lakini ni mimi nipo katika hili. Lakini unabii ambao wanatoa kwa ajili ya mambo ya ulimwengu, huo sio unabii wa kimungu, sababu kazi yoyote ya unabii ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwa hata karama zote ni kwa ajili ya kulihudumia kanisa, kwa ajili ya kulihudumia kanisa. Lakini pia namba mbili tumeanza na hili la kwanza kwamba mambo yanayoweza kutokea pale Roho wa Mungu anapojaa. Tukasema ujasiri unaoibua karama za Roho kutenda kazi. Lakini pia namba mbili ni huduma. Kwamba huduma za Roho Mtakatifu zina Roho Mtakatifu anapomjaa mtu, kazi ya huduma inatendeka. Kazi ya huduma inatendeka. Unajua kuna karama na kuna huduma. Karama na huduma. Ili mtu atende huduma, anatumia karama kutenda huduma. Sema katika kitabu cha Efeso 4 kuanzia mstari wa 11, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kusudi kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe. Umeona kuna huduma hizi, huduma ya na alitoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
Hizi ni huduma. Huduma ya kitume, huduma ya kinabii, huduma ya kiinjilisti, huduma ya kichungaji. Sasa huduma ya kitume anaweza akaoperate kwa karama gani? Sema kuna neno la maarifa, karama ya uponyaji, neno la hekima. Zote hizo karama zinaweza zikaoperate na mtume. Kwa sababu mtume anafundisha, wakati mwingine anahubiri, wakati mwingine uponyaji. Unabii pia kuna karama ya kinabii, kuna karama spiritual gift, ni uwezesho ambao Roho Mtakatifu anauachilia ndani, sio amejifunza, anaachilia nini? Unabii. Kwa hiyo huduma, wainjilisti pia, wachungaji, walimu, neno la maarifa, neno la hekima, karama. Roho Mtakatifu anaachilia neno la maarifa, neno la hekima ndani yao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojaa anawezesha huduma za Roho kutendeka. Huduma ya Roho. Wakati mwingine tunasema kuhudumu pengine ni kupiga mziki. Kuhudumu pengine ni kuzungumza tu maneno au kufanya nini. Hiyo unaweza ukahudumu kupitia, au Mungu anaweza akawahudumia watu wake kupitia hivyo unavyovifanya. Lakini unaweza ukakifanya kwa ambacho unakifanya ikawa ni wewe umefanya tu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Roho Mtakatifu anapojaa ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Ni kuwahudumia, kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Na tunaposema huduma, huduma ni kuwezesha. Yaani huduma inakuwa ni kitu cha kuwezesha. Tunaposema nina hudumu ni kitu cha kuwezesha, ministry. Unawezesha. Yaani huduma sio kwa ajili ya mimi nipate. Huduma kwa ajili ya uwezesho. Kwamba mimi nitumike kwa Mungu kuwezesha. Hiyo ndio huduma. Yaani tukifikiri leo hii kwamba naenda kufanya huduma, maana ni kwamba mimi naenda kutumika kwa Mungu kuwezesha waamini, kuliwezesha kanisa. Hiyo ndio tafsiri ya huduma. Kwa hiyo ile katika kuwezesha maana yake kwamba unatoa. Sasa tuangalie kingine. Kwa nini ni muhimu Roho Mtakatifu kujaa ndani ya muamini? Tumeeleza kwa upana kidogo huko juu, lakini hasa ni kutuwezesha kutekeleza kusudi la Mungu katika mahali ambapo Mungu anatuweka. Nataka kutekeleza kusudi la Mungu la wakati huo inahitaji Roho Mtakatifu awe anajaa ndani yako. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Mtakapopokea nguvu akisha kuajilia juu yenu ujazo wa Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ina maana hamwezi kuwa mashahidi, hamwezi kuwa na ujasiri wa kuwa mashahidi wangu mpaka mpokee nini? Mpokee nguvu akisha kuajilia juu yenu. Mpaka mjazwe ndio mnaweza kuwa. Kiona unaweza kuzungumza, kwenda kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri wako, inaweza kuwa ni hatari. Ikawa ni hatari. Kwa hiyo hatuwezi kutekeleza kusudi la Mungu la wokovu. Kwa sababu niseme hivi, Mungu ametuokoa kusudi nini? Tuweze kuzaa matunda. Tuweze kuzaa matunda. Sasa kuzaa matunda tunazaaje? Kwa njia ya kuwaambia wengine habari njema. Habari njema. Na kitu kingine ambacho nataka nikizungumze hapa niweke tahadhari. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anapojaa tunaishia kulia, piga mayowe. Yaani Roho Mtakatifu akimjaa mtu, badala ya kuanza unajua ukijua kusudi lako, ukijua kusudi la Mungu, ukijua nia ya Mungu, Roho Mtakatifu anapojaa kwa ajili ya kuwahudumia watu, kwa ajili ya shauri lake, kwa ajili ya kusudi lake. Kwamba akijaa, kwamba amejaa mahali ambapo unatakiwa uwe shahidi wake, unazungumza habari njema. Amejaa sehemu ambapo unaona kuna wagonjwa, achilia anataka kuachilia uponyaji. Amejaa sehemu ambapo kuna watu wenye mahitaji, kuna namna ambapo anataka afanye. Sasa anajaa ndani ya mtu, alafu unaanza kulia, jigaragaza.
Au unafurahia tu mwenyewe. Yaani au kliki kwamba hizi unajua unaweza ukapata nguvu, alafu baada kuna nguvu ambazo umezipata, baada ya hizo nguvu kuangalia namna ya kuzitumia, japokuwa inakuwa ni kitu cha automatic, lakini sisi lazima tuelewe kwamba Roho Mtakatifu anapojaa haiwi tu ni kwa ajili yetu kwamba kujifurahi, kwa sababu Roho Mtakatifu akijaa unasema una ile unafurahi katika, kuna namna fulani unafurahi, kuna furaha fulani unaipata. Lakini akijaa ujue tu kwamba kuna kusudi, kuna jambo ambalo anataka kulitekeleza. Kwa hiyo akijaa sio kwamba unaanza kulia, unaanza kupiga makelele, baba, unaanza kulia yani. Bora hata ajae unene kwa lugha. Unajua anenena kwa lugha kuna maombi anayapeleka ambayo inawezekana hayaelewi. Lakini kuna ambaye mtu akijaa anaanza kulia. Analia. Kipata opportunity Roho Mtakatifu anapojaa lazima tujiweke ndani kwamba anajaa hapa sio kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo anataka kuli. Na wakati mwingine sometimes inaizungumza hii kitu sasa. Hata hiyo wakati mwingine mtu Roho Mtakatifu akijaa inakuwa ndio sehemu ya show off. Kwamba unakuta mtu mwingine akijaa Roho Mtakatifu anaanza kunena, ananena kwa lugha. Anafanya kama maonesho. Unajua kunena kwa lugha ni ibada binafsi, eh? Yaani tukisoma maandiko hii kitu tukisema vizuri itaonekana kana kwamba tuna dhihaki. Kwa sababu sometimes sasa hivi tushazoea kwenye hata kwenye nyimbo zetu, kwenye nini unanena na kanisa hata alielewi. Lakini ni private worship, ni kitu cha kwa sababu yale kukiwa na mtu wa kutafsiri. Sasa Paulo alilionya kanisa akasema kwamba kama mmekutanika alafu kila mmoja akanena, mtu atasema kwamba nyie wote mmelewa. Kila mmoja akaanza kupaza sauti, akaanza kunena, itaonekana kwamba nyie kama hawa jamaa huku vipi, wamelewa au inakuwaje? Lakini ukiwa na mtu wa kutafsiri inalifaidia kanisa. Sasa hatukatazi kwamba katika kusanyiko kunena, tunaweza tukanena wote, lakini tukinena wote inakuwa ni mimi na Mungu, sio kwa ajili ya. Lakini kwenye kipaza sauti nikianza kunena hapa kwa kunini, kuna namna fulani kama kutakosa mtafsiri inakuwa hailifaidi kanisa. Sio mbaya, itakuwa ni maombi, lakini katika ile namna ya sema kama akija mtu ambaye sio muamini humu ndani itamshangaza. Kuna siku moja mimi mtu mmoja ashaye kuniuliza, akasema hivi watu kwenye kanisa alikuwa anasikia sema hivi yale maneno mnaosemaga semaga yale ya nini? Yale ni maneno ya nini yale? Mbona maneno yanatisha? Maneno ya ina maana alishasikia, ndio eh? Sasa hatuwezi tukanena kisirisiri kwamba kuna kisirisiri, hamna, lazima iwe wazi. Lakini lazima tuwe na nia ya kupata pia tafsiri wakati mwingine. Yaani tafsiri ni kitu cha muhimu kama inakuwa ni kwenye public. Inakuwa ni kwenye public. Inakuwa ni kitu cha muhimu kwamba kupata mtu wa tafsiri inatufaidia kanisa. Lakini kama wakati mwingine umesikia ndani kunena, ila wakati mwingine inaweza isiwe sasa kama unazungumza na watu. Kama inazungumza na watu, maana yake kwamba lazima uwe na tafsiri. Lakini kama wewe umeconnect na mbingu, hebu kidogo inaweza kawa ni ikapendeza. Umeelewa eh? Kwamba isiwe sasa kama umesikia ndani kunena, alafu unakuwa kama unawaambia watu. Kama umesikia kunena alafu unataka kuwaambia watu, kuwe na mtu wa kutafsiri. Lakini kama umesikia kunena ndani yako, labda wewe ndio kiongozi, yaani ionekane kwamba wewe uko na connected na Mungu wako. Hata mtu akiangalia, huyu mtu yuko na. Sasa hivi imeshakuwa, nazungumza hivi kwa sababu kuna namna ambavyo unajua vitu vingine ni vya kiufahamu, eh? Kwamba sasa hivi kunena tunaweza nikawa nanena alafu nawaambia mtu na aliambia audience halielewi. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akataka, mbona asielewe au mimi sio wa kiroho sana. Lakini lazima tuelewe kwamba ukisikia hali ya kunena, fanya iwezekanavyo. Yaani iwe ni wewe na Mungu wako. Yaani hiyo iwe ni ibada yako wewe na Mungu wako. Lakini ni kama nawaambia kuwe na mtu wa kutafsiri. Au Mungu anaweza akaachilia maneno kaongea alafu baadaye ukatafsiri wewe mwenyewe. Hiyo pia inatokea.
Inatokea kwamba ninazungumza maneno ya kwa lugha ya ngeni, alafu baadaye nasikia ndani yangu nayazungumza kwa Kiswahili, inakuwa ni tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimelizungumza hilo kwa sababu tusipokuwa na tutawachanganya watu wasioelewa. Sasa kuwachanganya ni ile kuwafanya watu waone mambo ni magumu kweli. Sio kwamba inakuwa inaharibu ibada yako, haitoharibu ibada, na sio kwamba ni jambo baya. Ndio maana nikasema sio jambo baya, lakini sio jambo lenye kujenga wengine. Yaani kunena katikati ya kusanyiko, aidha kwa sauti kubwa, hata kama kwa PA kubwa, PA kabisa katikati ya barabara kule, umeweka li PA, sikia kwenye PA hapo katikati ya mji, mtu anahubiri katikati ya zile uinjilisti kwenye njia panda, alafu mpendwa ananena. Watu wa mataifa, unajua kuna vitu vingine viko, kuna vitu vya ndani. Kiweka ka PA hapo nje kwenye soko, unanena kwenye PA kwenye soko, inafaidia nini? Pale waambie habari njema, waambie vitu vinavyoeleweka, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu tukifanya nje ya utaratibu, sawa, sio vibaya, ni jambo zuri. Umeshindwa tu kujizuia, kwa maana ya kwamba kunini? Kuweza kujua kwamba mazingira haya Mungu anipe tu discipline, kwamba unajua discipline ni kitu cha ufahamu, Kwamba ukiwa na discipline, hela ikija kubwa utaitumia kwa discipline. Ukiwa na discipline, nguvu ikija utaitumia kwa discipline. Ukiwa huna discipline, nguvu ikija utaitumia, utaimisuse, utaitumia labda kwa show off, si ndio? Utaitumia kwa kulia, kwa kujigaragaza, kwa nguvu inakuja inakukuta vile ambavyo kwa kadri ambavyo tunajenga ufahamu wetu tunakuwa na discipline ya pia hata ya huduma. Naona muda umekimbia sana, nifikiri sitomaliza. Lakini kuna hii kitu, kuna kuenenda kwa roho, kuenda kwa roho. Galatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Anasema lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Lakini tunda la roho ni upendo, 22. Lakini tunda la roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo yote, juu ya mambo hayo hakuna sheria. Kuna kuongozwa, kuna hii kitu kuenenda kwa roho, lakini kuna kujazwa roho wa Bwana. Kujazwa roho wa Bwana, ujazo ni moment, ni kwa kipindi fulani, kwamba roho wa Bwana anajaa, ana take control katika moment, kwa sababu anataka kutekeleza kitu chake. Lakini kuna kuenenda kwa roho. Kuenenda kwa roho ni maisha kila siku. Kwa hiyo lazima msiconfuse kwamba roho wa Bwana atakuwa ajae muda wote, hamna. Ukiwa kazini enenda kwa roho. Kwamba nini kuenda kwa roho ni kufanya nini? Mambo haya yaonekane. Tunda la roho lionekane. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yaani hayo mambo yatakuwa yaonekane katika maisha yetu. Lakini kujaa ni kitu tofauti. Kujaa inakuwa ni specific task. Bwana anataka kufanya kitu fulani ambacho kwa uwezo wako hauwezi, wala kwa ile namna ya ujasiri wako hauwezi. Pale inamhitaji Roho Mtakatifu ajae ili aweze lakini kuenenda kwa Roho ni kitu cha maisha ya kila siku, kwamba tunatakiwa tuenende kwa Roho. Lakini kuenenda kwa Roho huko, katikati ya kuenenda kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akajaa kwa ajili ya kuweza ku accomplish a certain task, kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Sasa tutakiwi tunene kila sehemu. Unajua Roho Mtakatifu anaijaa, unanena kila sehemu mpaka kwenye kikao kazini pale unatakiwa sema huyu jamaa vipi hapa anatuloga nini? Bana, watu wengine ambao wanasema huyu jamaa ashaanza kuzungumza maneno yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akijaa inakuwa ni kwa moment fulani anataka kufanya jambo lake. Sababu nimesoma hiyo kwa sababu kuna watu kama mtu aelewe kitu anasema huyu mbona kama anataka kufanya ushirikina, anataka kufanya ushirikina. Kama akielewi kitu. Huyu jamaa mbona kama anazungumza maneno yake hapa anaanza kunaniliwa na wanga nini huyu hivyo. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vya kiroho ni vitu vinatisha. Yaani vitu vya kiroho vinatisha sio kwa upande wa giza tu, hata kwa upande wetu. Unajua vitu vya kiroho katika logic haingii akilini. Yaani unajua iko ulimwengu wa roho, Mambo yake hayaeleweki katika, yani tunapohusiana ulimwengu wa roho, kuna vitu mtu anavifanya ambavyo katika logic ya kawaida haviingii akilini. Na sizungumzii tu sisi ambao tunamwamini Mungu. Sisi tunamwamini Mungu wa kweli, Mungu aliyetuumba. Anafanya vitu vidogo vidhaifu, vitu ambavyo katika namna ya kawaida haviwezi kufanya mambo makubwa, anavitumia hivyo hivyo kufanya mambo ili mwisho wa siku utukufu umrudie yeye. Lakini Ibilisi anafanya mambo, anatumia vitu vya inawezekana vya aibu, vidogo vya aibu, vyenye kukuaibisha. Unafanya vitu vya aibu, anakuambia tembea uchi pale, sio katikati kavue, sio nini, ufanye fanye hivi. Vitu vya aibu. Unaweza kufanya vitu vya ajabu vya aibu vyenye kukuaibisha. Gharama ya Ibilisi ni aibu. Utafanya vitu ambavyo ni ukivifikiria mara mbili mbili unasema kwa kweli hiki ni kitu cha aibu. Lakini sisi unafanya kitu kidogo ambacho sema kweli Mungu yani ameweza kufanya hiki kupitia hiki kitu ambacho kinaonekana kumwekea mtu, unamwekea mtu mkono, mtu anapona. Unazungumza tu, unasikia tu maneno, unazungumza maneno afu maneno yanakuja kutokea. Umejuaje? Umejuaje? Mtu amekata tamaa, unasema tu neno alafu linambadilisha lile neno ambalo limeachiliwa linabadilisha totally maisha yake. Neno tu, neno tu limemfanya huyu mtu alikata tamaa na maisha, amekuwa mpya kabisa. Nini alisikia? Na niseme hivi, neno so powerful. Neno la Mungu ni so powerful. Na nazungumza hivyo kwa sababu mimi naelewa. Kuna wakati nishapitaga katika scenario yangu ya katika safari yangu ya maisha, kuna wakati nilishapitaga kaangalia huku na huku na huku, naona sasa alafu akatokea baba mmoja, namkumbuka mpaka leo yule baba. Akaniambia, bana wewe usiwe na wasiwasi, muamini Mungu. Hivyo muamini Mungu. Hata kama mambo yamekaa, utainuka, utaenda tena. Yaani ile neno lile alivyotoka pale likanitia nguvu, kasema yaani neno tu, alisema neno. Mungu anatumia vitu ambavyo ni vya kawaida. Unajua usijione wewe ni mdogo Usije ukafika point ukajiona kwamba hivi mimi kweli mimi inawezekana kweli Mungu kufanya. Inawezekana kweli Mungu kutenda kupitia mimi. Mimi sina elimu, sina connection, sijasoma, sina fedha. Huna fedha lakini nia yako ni nini? Kama unashindwa kufanya kile ambacho unataka kukifanya kwa sababu huna fedha, tayari umeshajiwekea mkwamo. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Kwa sababu Mungu hafanyi kwa sababu vile ambavyo ulivyo, anakuwezesha ili kufanya shauri lake. Na ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Basi naomba niishie hapo, maana nikisema niendelee hapa hatujafika hata dalili. Nafikiri tutaendelea wiki ijayo. Mungu atusaidie sana tuendelee wiki ijayo. Ila tusijione watu wadogo, tusijione sisi ni wadogo. Tuone kwamba tuna msaada, tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika namna ya kuenenda. Tunaenenda kwa Roho. Tunaenenda kwa Roho kwa maana ya kwamba anatusaidia katika safari ya maisha na anatusaidia katika nyanja zote, katika kila sehemu. Anaweza akatusaidia katika kazi zetu, kwamba katika kazi zetu tunakuwa waaminifu. Katika kazi zetu tunakuwa ndani ya kazi tunakuwa na upendo. Ndani ya kazi tunakuwa na furaha na amani. Yaani katika kila mahali tuliopo, Roho Mtakatifu anatuwezesha. Sisi Mungu hajatuokoa ili tupambane wenyewe. Yaani hatujaokolewa ili kwamba sisi tujipambanie. Sikia bana, unajua bana usipojipambania utabaki tu hivi hivi. Lazima upambane. Sikia tunaambiwa kupambana. Maisha haya ni kupambana. Usipopambana, sisi tunatekeleza kile tunachokiamini. Mpambanaji hajui adui yuko vipi, hajui. Unajua mpambanaji ni yule ajui kwamba hivi kweli nitatoboa au vipi. Lakini sisi tunafanya kile tunachokiamini. Tunao uwezesho. Roho Mtakatifu yuko kutuwezesha. Na tumruhusu Roho Mtakatifu kujaa. Sababu Roho Mtakatifu anapojaa kuna vitu ambavyo anatuhudumia sisi na wakati mwingine anahudumia wengine. Anapojaa unazungumza maneno ya lugha ngeni, unatamka maneno ya lugha ngeni. Anapojaa wakati mwingine unatamka uponyaji, unatamka Unabii kwa ajili ya maisha yako au kwa ajili ya kusanyiko. Alafu unakuta pale ulipokwama tumruhusu Roho Mtakatifu wa take control. Yaani tukija ukifanya ibada, ona tu kwamba pia Roho Mtakatifu najua naomba ukapate ukanipa ujasiri. Unajua walipoomba ujasiri, ujasiri waliopokea ni Roho Mtakatifu alijaa. Kwa hiyo na sisi pia ukienda kuhudumu popote, unaenda kusema Mungu anakwenda kutumia kuwahudumia. Mwambie Mungu nipe ujasiri ninapoenda pale, Roho Mtakatifu kawahudumie watu wako. Utapiga kinanda sawa, lakini utapiga kwa Roho. Utaimba sawa, lakini utaimba kwa Roho. Tunao uwezesho. Roho Mtakatifu ameachiliwa kwetu. Hakuna kitu cha thamani kama tulichopewa sisi waamini kama Roho Mtakatifu. Tukimzimisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya ujuaji wetu, kwa sababu ya elimu yetu, kwa sababu ya uwezo wetu na ujuzi wetu, ndio hii tunapambana, kanisa tunapambana, tunapambana wenyewe. Na Roho Mtakatifu ukipambana anakuacha. Lakini tunahitaji nini? Kumruhusu ajae. Ni kitu tu cha kuamua kwamba Roho Mtakatifu jaa ndani yangu. Roho Mtakatifu chukua, tawala, tawala nafsi yangu, tawala kila kitu changu. Inawezekana huja experience ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kitu cha kiu. Kina mitume walikuwa wanahubiri injili, walikuwa wanajua injili, walikuwa wanaijua injili ya Kristo. Lakini kuna wakati walikuwa wanaomba waombewe ujasiri. Wapewe ujasiri. Ni kitu cha kutamani. Tutamani Roho Mtakatifu ajae, lakini pia tukaze kwenye kuenenda kwa Roho katika safari yetu ya maisha. Popote tukapate kuwa nuru, tukapate kuwa ni wa mfano. Roho Mtakatifu tunapoenda katika Roho, kazini, popote tutaonekana tofauti. Nini? Kwa sababu tunda la Roho linadhihirika ndani yetu. Basi nimshukuru Mungu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi jioni ya leo. Natambua Mungu, neno lako huwa halirudi bure. Mungu, neno lako hili likaweke shauku ndani yetu. Likaweke shauku ndani yetu kuweza kumruhusu Roho kujaa, ili karama za Roho zikapate kujidhihirisha, zikapate kujidhihirisha katikati ya kundi, ili ukapate kutuhudumia kanisa, lakini ukapate kuyahudumia maisha yetu. Yamkini tumekwama sehemu, lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu apate nafasi ili aweze kutuwezesha, aweze kutusaidia kutoka hapo tulipokwama. Tunahitaji Roho Mtakatifu akapate kujaa. Mungu, ninaomba kwa ajili yetu sote. Tunaomba kwa ajili yetu sote Bwana. Kaendelee kutufinyanga, finyanga kwa neno lako, ili tuweze kumruhusu Roho, kumpa nafasi Roho kuwa anajaa, anajaa. Pale ambapo unataka kutekeleza shauri lako, pale ambapo unataka kutimiza kusudi lako, unataka kuhudumia watu wako, tusifanye kwa nguvu zetu wala kwa ujasiri wetu, bali Roho Mtakatifu akapate kutupa ujasiri utokao kwako. Tukufu na heshima na kurudishia wewe kwa ajili ya neno lako hili. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.